Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba Harmonize bwana, tunafahamu kwamba katika crew yake, yani katika timu yake ya KONDEGANG, ukizungumzia KONDEGANG, kama kuna siku hivi nilishawahi kuzungumziaga hii issue nikasema kabisa kwamba KONDEGANG bwana sio kwamba ni ina contain wasanii peke yake, hapana. Ukisema KONDEGANG bwana, unazungumzia watu wengi kutoka katika nyanja tofauti tofauti. Kwa mfano pale pale KONDEGANG bwana, kuna watu ambao ni kuna kuanzia walinzi, wale mabodyguard wakina Mudi Mnyama, wakina Mkaksi na nani, wote wale washikaji ni KONDEGANG, umeelewa? Lakini pia vile vile kuna mpaka dada Zuena mule ambaye anapika naye pia ni KONDEGANG vile vile, umeona bwana, yani yule beki tatu wa Harmonize. Lakini pia vile vile kuna wakina Chopa Mjerumani, kuna wakina Jembe ni Jembe, hao mameneja wote ndo KONDEGANG yenyewe, yani ukiachana na wasanii ambao kwa kipindi fulani hivyo walikuwa wako wengi sana, wakina Chidi, Kili, Angela, bila kumsahau Ibra na mpaka Scales yule wa Nigeria pia ni KONDEGANG, just in case ulikuwa ufahamu. Lakini pia vile vile ukizungumzia KONDEGANG unakuwa unazungumzia mashabiki na nini, lakini pia kwa upande wa pale watu wa KONDEGANG wa karibu kabisa kuna mameneja, lakini pia vile vile mpaka wale mafotografa na mavideografa na wenyewe nao pia ni KONDEGANG. So hicho ndo kitu ambacho tunazungumzaga hivyo kwamba ukizungumzia KONDEGANG unajua kabisa kwamba unazungumzia watu wa aina tofauti tofauti, mpaka mafotografa na nini, mavideografa pale, wote wale ni crew ya KONDEGANG. Sasa kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo ni habari ambayo tunaweza kusema kwamba ni ya kusikitisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kwamba memba mmojawapo wa KONDEGANG bwana ameamua kujitoa. Moja kati ya memba wa KONDEGANG ameamua kujitoa, na huyu hapa si mwingine bali ni videographer wa Harmonize, na pia vile vile alikuwa ni photographer. Huyu jamaa bwana alikuwa yupo pamoja na Harmonize tokea Harmonize alivyojitoa WCB, tokea enzi hizo. Yaani ameitumikia KONDEGANG kwa muda wa zaidi ya miaka 4, huu ni mwaka wa 5 ulikuwa unaelekea. Na moja kati ya vitu ambavyo au moja kati ya moment ambazo hata hukuja kusahau ni ile moment ambayo ilitokea kipindi ambapo Harmonize alimzawadia huyu jamaa gari aina ya Vitz new model. Naona bwana? Huyu ni Jabulanti. Nadhani mtakuwa unafahamu, watu ambao wanaifahamu vizuri KONDEGANG basi watakuwa wanakumbuka kabisa kwamba Jabulanti bwana ni moja kati ya memba wa KONDEGANG wa muda mrefu. Huyu jamaa amekuwa yuko na Harmonize karibu kwa muda mrefu sana akiwa anafanya kazi ya uvideographer. Yaani huyu jamaa yeye ndo anapigaga hizi video za Harmonize akiwa na perform tokea enzi hizo za Uno mpaka sasa hivi. So Jabulanti amekuwa yuko na Harmonize kwa muda mrefu sana, wamezunguka sehemu tofauti tofauti mpaka Marekani walikuwa wanaenda pamoja. So Jabu bwana alikuwa yuko karibu na Harmonize almost tokea Konde atoke WCB, atatokea kipindi bado yuko WCB. So ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa yuko karibu na Harmonize kwa muda mrefu, na ni kiukweli kabisa kwamba Jabulanti bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa very loyal na alikuwa anajituma kwelikweli katika management nzima ya KONDEGANG kwa muda mrefu. So Jabulanti bwana ameamua ajitoe pale katika lebo ya KONDEGANG, na sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana amepata mtu mwingine. Harmonize bwana amepata mtu mwingine wa kufanya kazi zake za katika upande huo wa videography pamoja na photography. Ni kwamba kuna mtu bwana amepatikana sasa hivi ndo anafanya kazi na Konde, na kiukweli ni heartbreaking moment kwa namna moja au nyingine, kwa sababu watu wengi sana walishaanza kumzoea kabisa huyu jamaa akiwa kama videographer na photographer. Sasa kuna siku nakumbuka kuna siku nilikutana na Jabulanti Mlimani City, nikazungumza naye akanambia kwamba kwa sasa hivi yeye ametoka katika upande huo wa photographing na videographer kwa upande wa Harmonize. Jamaa sasa hivi amekuwa amebezi zaidi kwenye mambo ya event planning. Umeona? Kwenye mambo ya event planning, yani ni mwandaaji wa event, hata hizi event ambazo Harmonize alikuwa anafanya, kama kwa mfano kipindi kile Mlimani City, wakati Harmonize amefanya event ya kulisha watoto yatima, na ndo hapo nilipokutana na Jabulanti siku ile, ndo akaniambia hiyo issue kwamba sasa hivi amehamia kwenye upande wa event planning, na pia vile vile kwenye upande wa videographer na photographer kwa upande wa Harmonize amepata kuna kijana mwingine anasimamia zaidi hiyo kazi. Lakini pia vile vile Jabu anafanya documentary sasa hivi pia.
Na ana media yake inaitwa Jabu International Media House kwa ajili ya mambo hayo ya kuandaa documentary, movie pamoja na series. So hivyo ndo vitu ambavyo Jabulanti anavifanya kwa sasa hivi kutokea kwenye akiwa ametoka kabisa katika upande huo wa mambo ya videographing pamoja na photography kutoka kwa Harmonize. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen kwa upande wa Jabulanti. Unaona bwana? Yeah. So tutamtafuta tena kwa sababu ni mtu ambaye ni mwana, kwa hiyo tunaweza tukamcheki nini, tupige naye story aweze kutufahamisha haswa kwamba sasa hivi ameamua kutoka pale KONDEGANG na nini hasa anataka kukifanya na nini. Tutamtafuta kwa ajili ya kupiga naye story zaidi kiundani kuhusiana na michongo hiyo hapo, lakini hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Na hapa bwana, kuna video ambayo leo amewashtua kweli kweli watu wengi sana ambao ni wadau wa lebo ya KONDEGANG. Amewashtua sana leo Jabulanti. Na akaandika kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho, kwa heri KONDEGANG. Alafu akaandika pale hashtag new life. Umeona bwana eh? So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Ameweka pale slide show ya moments ambazo ameshare na Harmonize, moment ambazo amekuwepo pale KONDEGANG kwa muda mrefu na nini. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa Jabulanti kuhusiana na michongo yote ambayo Harmonize, ambayo alikuwa yuko na Harmonize kwa karibu. Lakini pia vile vile moja kati ya vitu ambavyo ni special sana ambavyo Jabulanti amesha kufanya, kama unakumbuka ile ngoma ya Gondo Saki, Gondo Saki, ile ngoma bwana Jabu ndo alishuti. Kuna ngoma kama tatu hivi official music video kabisa za Harmonize, Jabulanti ndo alishuti. Kama unakumbuka pia nadhani ile ngoma ambayo Harmonize aliifanya na ile ngoma ambayo aliifanya ya dini ile, kama unaikumbuka, na bidada yule wa dini, umeona bwana, Jabu ndo alishuti. Kwa hiyo unaelewa kwamba Jabu ana uwezo kiasi gani mpaka alishaanza kuingia mpaka katika upande wa video production, yani official music video production, pia Jabu alikuwa anagusa mpaka engo hizo. So page nyingi sana leo zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba videographer wa Harmonize Jabulanti ameiaga KONDEGANG baada ya kufanya kazi zaidi ya miaka 5. Umeona bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Jabulanti ameandika ujumbe kuaga na kuwajulisha watu kwamba amejitoa au ameondoka pale KONDEGANG. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa, watu wengi sana kiukweli wamesikitika kuona Jabulanti anaondoka, na hata Harmonize mwenyewe pia amemtakia kila la heri. Kwa which means kwamba Jabulanti hajaondoka pale KONDEGANG labda kwa kinyongo au kwa ugomvi au amedhulumiwa kama watu wanavyoweza wakaanza kuzusha anytime kuanzia sasa hivi. Ni kwamba Jabu ameondoka pale Kinyamwezi kiroho safi, na Harmonize pia amemtakia kila la heri. Hapa Harmonize ameandika, baada ya Harmonize kuandika kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho, kwa heri KONDEGANG, afu akaandika pale hashtag new life. Harmonize alikuja pale na kucomment kwamba JB, ambayo hii ni initial ya Jabulanti, JB all the best bro, thanks for the moments, afu akaweka pale emoji za makopa. Kwa hiyo kwamba namshukuru, yani kwamba nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakutakia kila la heri na nakushukuru kwa moment zote ambazo tulishare pamoja. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekiandika kumhusu Jabulanti. Lakini pia vile vile page nyingine hapa ameandika kwamba aliyekuwa mpiga picha rasmi wa Harmonize Jabulanti ametangaza kujitoa KONDEGANG. Umeona bwana, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, kila kitu kina mwanzo na mwisho, kwa heri KONDEGANG. Hayo ni maneno ya Jabulanti baada ya kumwaga na kuiaga lebo nzima ya KONDEGANG. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana rasmi aliyekuwa photographer wa Harmonize pale KONDEGANG, Jabulanti ameondoka rasmi na kuwashukuru kwa kipindi chote alichokuwa katika lebo ya KONDEGANG, na kwa sasa hivi yuko tayari kuanza maisha mengine mbali na lebo hiyo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyotokea kwenye swala zima la Jabulanti kujitoa katika lebo ya KONDEGANG. Umeona bwana? So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.